Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqalah wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, leo ni muendelezo wa darsa yetu ya usulul fiqhi katika kitabu chetu hiki cha Imta'ul Uqul Birawdatil Usul kilichotungwa na mwanawachuoni Abdul Qadir Ibn Shaibat al-Hamdi al-ustadhu bikulliyati sharia wal lughati al-arabiyyati birriyadhi. Ni mwalimu huyu katika chuo kikuu akifundisha kitivu cha sheria na kitivu cha lugha ya Kiarabu katika chuo kikuu cha Riyadhi kilichoko nchini Saudi Arabia. Na leo tutasoma almandubu. Neno almandubu maakhudhu minan nadbi, limechukuliwa kutoka katika neno annadbi. Wanadbu fi lugha, na tunaposema neno annadbu katika lugha, maana yake adduau ila alfi'li, ni kutakiwa kufanya tendo. Yani mtu anaitwa afanye kitendo fulani, ndiyo maana ya neno annadbu katika lugha. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, neno annadbu wao wameliarifisha wakasema huwa matlubun la yudhammu tarikuhu mutlaqan, ni takwa ambalo mtu asipolifanya hawezi kulaumiwa moja kwa moja. Wakila, lakini pia kukaja kauli nyingine wakasema annadbu huwa ma yuthabu ala fi'li, nalo ni jambo ambalo akilifanya mtu anaandikiwa thawabu juu ya kufanya kwake, wala yuaqabu ala tarkihi, wala haadhibiwi juu ya kuliacha. Nahau tahiyati lmasjidi, wakatoa mfano wa mtu akiswali rakaa mbili za tahiyati lmasjidi, huyo ataandikiwa thawabu, lakini akiacha haandikiwi thawabu wala dhambi. Hii ndiyo maana ya neno annadbu. Waqad dhahaba aljumhur, na wamekwenda jumhurul ulama katika kutoa fatwa juu ya neno annadbu, ila anna almanduba, katika kusema kwamba mandubu maamurun bihi haqiqa, ni jambo lililoamrishwa hakika, wala hakuna ndani yake majazi wala taawil. Jumhurul ulama wao wanasema mandubu ni jambo lililoamrishwa hakika. Wa ankara dhalika qaumun, kauli hiyo baadhi ya wanawachuoni wakaipinga, akiwemo mwanawachuoni anayeitwa al-Imamu al-Karkhi, yeye akapinga akasema sunna haiwezi ikawa ni maamuru bihi hakika, ni jambo lililoamrishwa, haiwezekani. Akapinga huyo. Na mwanawachuoni mwingine aliyepinga ni Abu Bakari Razi, naye pia akasema haiwezekani mandubu ikawa maamuru bihi hakika, kwa sababu mandubu ukifanya unapata thawabu, ukiacha huandikiwi dhambi, vipi iwe ni maamuru bihi hakika? Wao wakapinga, lakini hawakupinga tu alimuradi kupinga, Bali na wao wakatoa dalili zao, wakasema al-amru khassu bilwujub. Tunapinga hivyo kwa sababu amri ndiyo inayohusika na wajibu, na hata katika kanuni iko kanuni inayosema al-amru yaqtadhi al-wujub illa idha jaa ma yasrifuhu anil wujub. Kwa hiyo wakasema al-amru khassu bilwujub, amri ndiyo inayohusika na wajibu. Sasa kama amri inahusika na wajibu, tunaposema kwamba sunna na yenyewe ni maamuru bihi, basi itakuwa ni jambo la wajibu. Mtu akifanya aandikiwe thawabu, akiacha aandikiwe na dhambi, aandikiwe madhambi, na ile hali si hivyo. Wastadallu biqaulihi ta'ala, na wakatoa dalili kwa tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au adhabun alim, wajihadhari wale ambao wanahalifu amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatwa na fitna au adhabu kali. Kwa hiyo wakasema kwamba amri ndio inayohusika na wajibu kwa kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo lolote ambalo ukienda kinyume nalo utapata fitna na adhabu kali, basi jambo hilo linakuwa ni amri na amri inahukumilia wajibu, ambapo sunna haiwezi kuwa hivyo. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, na wakatoa dalili ya tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki, lau nisingeona tabu juu ya umati wangu, kama sio kuwahurumia umati wangu, ningewaamrisha wapige mswaki kila wanapokwenda kuswali. Ndivyo hadithi inavyomalizikia. Kwa hiyo ma annahu nadabahum ilaihi, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita walifanye jambo hilo la kupiga mswaki, lakini akasema lau isingekuwa kuwaonea tabu umati wangu ningewaamrisha wapige mswaki kila wanapokwenda kuswali, pamoja na kwamba Mtume amewaitia katika kulifanya jambo hilo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba amri iliyotoka kwa Mtume, yani jambo hilo la sunna ambalo ni mandubu aliloliamrisha Mtume, huwezi kuandikiwa dhambi kwa kuliacha, isipokuwa utaandikiwa thawabu kwa kulifanya. Haiwezi sasa ikawa ni maamuru bihi. Walianna al-amra iqtidha jazim, na kwa sababu amri ni takwa lililokuja kwa njia ya mkato, la takhayira ma'ahu, hakuna khiari pamoja nalo. Wa fi nadi bitakhyiri, na katika sunna ndani yake kuna khiari, unaweza ukafanya, unaweza usifanye, jambo ambalo amri haiwezi ikawa hivyo. Amri ikija ni lazima ufanye tu, ukiacha utaandikiwa dhambi. Kwa hiyo kule kusema kwamba almandubu maamurun bihi haqiqa, yani jambo la sunna ni jambo lililoamrishwa hakika, sio ukweli, wakapinga hivyo hao. Amma aljumhuru, ama jumhuru ulama, faqad istadallu limadhhabihim, wametoa dalili kutetea madhehebu yao, bi anna al-amra talabun, wakasema amri ni takwa, wal mandubu matlub, na mandubu ni jambo lenye kutakwa pia lifanyike. Yani inapokuja amri ni talab, inakuja kumtaka mtu atekeleze. Wal mandubu, na sunna vile vile ikija matlub, ni jambo linalotakiwa mtu afanye. Walianna Allah ta'ala, na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amara bil adli wal ihsan, amewaamrisha watu wafanye uadilifu na wafanye ihsani, wa itai dhil qurba, na wawafanyie wawape ndugu jamaa. Wa min dhalika ma huwa mandubu, na miongoni mwa hayo mambo ya uadilifu na mambo ya ihsani na kuwapa ndugu jamaa, yapo mambo ambayo ni mandubu, mambo ya sunna. Sasa ikiwa Allah ameamrisha uadilifu na ihsani na kuwapa ndugu jamaa, basi mandubu, jambo la sunna, na lenyewe pia ni maamuru bihi hakika, ni jambo lililoamrishwa hakika. Hii ndiyo hoja ya jumhurul ulama. Allah aliposema inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Kwa hiyo uadilifu unaingia katika sunna. Kuna mambo ambayo ni ya kisunna yanayoamrisha uadilifu, lakini pia kuna mambo ambayo ni ya sunna ambayo ukiyaweka yanakuwa ni ihsani. Sasa kama ihsani ni katika sunna pia, ihsan uadilifu ni katika sunna pia, basi sunna na yenyewe itakuwa maamuru bihi. Waqad raddu ala almukhalifi, na wakamjibu mpinzani bi anna qawlahu, kwamba tamko lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale ambao wanahalifu amri yake. Wa in kana yadullu ala anna al-amra yaqtadhi alwujub, japokuwa kauli hiyo inajulisha kwamba amri inahukumilia wajib, lakin la mani'a min annahu qad yusrafu ila almandubi bidalili, lakini hakuna kizuizi kwamba amri inaweza ikapondolewa kutoka kwenye wajibu kwenda kwenye sunna kwa dalili. Yapo mambo kabisa yanakuwa ni amri, lakini kunaingia mambo fulani yanaipondoa hiyo amri kutoka kwenye wajibu kwenda kwenye sunna. Na siku za nyuma nilikupeni mfano Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anakula na kijana mmoja anaitwa Abdullah ibn Abbasi, alimwambia samillaha ya ghulam, samillaha, ewe kijana mtaje Mwenyezi Mungu, yani piga bismillah. Wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, na kula kilichoko mbele yako. Hii ni amri. Sasa ingelikuwa kila amri inahukumilia wajibu, huyu kijana mdogo kama angepinduka akala kwa mkono wa kushoto, akala bila kumtaja Allah, akala kile ambacho hakiko mbele yake, angeandikiwa dhambi. Na ilhali ni mtoto mdogo, na mtoto mdogo sio mukallafu, hawezi kuandikiwa dhambi. Kwa hiyo ule utoto ule ukaipondoa amri hii ya Mtume kutoka kwenye wajibu kwenda kwenye sunna. Kwa hiyo hilo halizuiliki. Amri inaweza kuwa ni ya sunna, lakini imepondolewa na baadhi ya mambo. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale kusema almandubu maamurun bihi haqiqa. Sunna ni miongoni mwa mambo ambayo yameamrishwa hakika, wala si majazi na wala hakuna taawili ndani yake, kwa sababu Mtume anaweza akaamrisha, lakini ile amri ikapondolewa kutoka kwenye wajibu ikaenda kwenye sunna, lakini itabakia kuwa ni nini? Ni amri. Hii ndio kaulu jumhurul ulama, kauli ya jumhuri ya wanawachuoni. Wa amma kauluhu alayhi salatu wasalam, na ama ile tamko yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati. Jumhuri wanasema falmuradu bihi amru lijab, kilichokuwa kinakusudiwa kwa kauli hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni amri ya wajibu na wala sio amri ya sunna. Wa amma kaunu al-amri la yaqtadhi at-takhayyiri, na ama kile kitendo cha wao kusema ya kwamba amri haihukumii khiari, fa khata'u, kusema hivyo ni kosa, bidalili thubuti alwajib almukhayyar, kwa dalili ya kuthibiti ule wajibu uliowekewa khiari. Kuna wajibu ambao umewekewa khiari kama tulivyoeleza huko mwanzo, mtu ambaye kaapa kiapo kisha akakivunja kile kiapo anatakiwa atoe kafara. Kafara yenyewe imma it'amu asharat masakini, kuwalisha maskini 10, au tahariru raqaba, au kuliacha huru shingo. Kwa hiyo atachagua hapa aliyevunja kiapo kati ya haya mambo mawili lipi afanye. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe amri wakati mwingine inaweza ikaja ikahukumilia khiari. Kwa hiyo kusema kwamba al-amru la yaktadhi takhayyir, amri haihukumii khiari ni kosa, kwa sababu kuna wajibu al-mukhayyar, wajibu uliwekewa khiari. Ma annahu law salimna anna alwajiba la takhayyira fihi, japokuwa kama tutasalimu amri tukakubali tukasema kwamba wajibu hauna khiari ndani yake, fakadhalika almandubu la takhayyiri fihi, basi hivyo hivyo jambo la sunna halina khiari ndani yake. Kwa nini? Lianna takhayyira, kwa sababu khiari istiwa'u alfi'li wa tarki, ni kulingana baina ya kufanya kitendo na kuacha. Sasa jambo la sunna hakuna kulingana hapa baina ya kufanya na kuacha, unatakiwa ufanye, japo ukifanya utaandikiwa thawabu, ukiacha hautoandikiwa thawabu wala madhambi. Leo tutakomea hapa, lakini darsa inayofuata itakuwa almubah. Tutazungumza mubaha ni kitu gani.
Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, lakini atunufaishe kwa ilmu hii na ajaalie ilmu hii kwa wale watakaoitokezea na wakanufaika nayo iwe ni sadaqatun jaria kwa wazazi wangu, hasa bi mkubwa Bi Zainabu mwenye channel hiyo ya Zainab Online TV. Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, lakini ajaalie kaburi yake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, na siku ya Kiyama amfufue katika zumratu salihin, na ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, asimpe kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Kadhalika mzee wetu Sheikh Ramadhani Ndaki, Allah mghufirie madhambi yake na ajalie kaburi yake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, na amfufue yaumul qiyama maa zumrati salihin, pamoja na kundi la watu wema, na ampe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.